Welcome back kwa KHP Canada. Hii ni channel yako ambayo inakuonyesha Canada na vitu mbalimbali ambazo tunazidi kujifunza ndani ya nchi hii ya Canada. Leo nilitaka ni kuoneshe African market ambazo ziko Canada au wanazitaga African store. So Canada huwezi ukakosa aina yoyote ya chakula ambao pengine umezoea. Ukiwa Mwafrika, pengine unapenda sombe kama wewe ni Mkongomani, pengine unapenda pilipili mbuzi kama wewe ni wa kutoka sehemu mbalimbali ya Afrika ambao wanapenda sana pilipili. Kuna zile nchi ambazo tunajua kwa pilipili, ya kwanza ikiwa ni Nigeria, na Kongo pia wanakula pilipili, Kenya wanakula pilipili, Tanzania na nchi zingine mbalimbali. So kama wewe ni mtu wa kujibleach, unatumiaga mafuta zile za nguvu za kutoka Afrika ambao haupati huku Canada, usiwe hata na wasiwasi sababu Waafrika wengi ambao wanaishi huku washarahisisha kwa hiyo jambo. So hauwezi ishi kwa hali ya kusumbuka kusema pengine umekosa aina fulani ya kitu ama chakula fulani. Wewe ukienda kwa Facebook Market itaweza kukuonesha mahali gani unaweza ukaipata, ama uka Google African Market utaipata mahali nyingi sana. Na ziko kwa town mbalimbali ambao sio mbali sana, inaweza kosa kuwa mbali na mahali unaishi. Usisumbuke na hali fulani ya chakula ambao pengine ulikuwa ukiipenda sana kwa kipindi kile ulikuwa hapo Afrika, japokuwa baadhi yao hautafanyikiwa kuipata, lakini kuna zile utapata. Kama hizi ni Nido, maziwa ya Kiafrika ambayo inajulikana sana. Hizi ni Nestle ambao wengi hutumia sana kwa ajili ya watoto mara nyingi. Nido kwa ajili ya watu wazima ambao tulikuwa naambiwa inakaza mifupa. So aina fulani hizi ni Royco Cube ambazo hizi ni onga ambazo ni za Kiafrika, purely from Africa, na unazipata mahali popote ambapo unapatikana ndani ya nchi ya Canada. So wako na aina mingi ya chakula ambazo ukiwa unasumbuka ama viungo. Unaona kama hizi ni viungo piwa za Kiafrika kabisa. Hizi ni zile zile za Kiafrika ambazo Canada hawazitumii. So hapa kuna kama ni rowe utapata rowe, kama ni kwanga utapata kwanga, na aina mbalimbali ya vitu za Kiafrika ambazo unaweza ukahitaji. So unga ya miogo kwa wale ambao wanapenda unga ya miogo ndio hizi unaona ziko hapa. Kwa hiyo hauna haja ya kujisumbua. Hii ni njugu karanga. Haina haja ya kujisumbua kuhusu chakula ya Kiafrika. Hii ni samaki ya kukauka kama vile unaiona. Wengi wamezoea kula samaki ya kukauka na aina mbalimbali ya vitu za Kiafrika. So ukizunguka kwa hii market utapata vitu nyingi sana ambazo saa zingine haujaziona kwa store za kawaida ambazo ziko karibu yako. Hizi ni viungo, hizi ni viungo. So mafuta ya mawese ama mafuta ya ngazi kwa wale ambao pengine wanatumia kwa sombe, kwa mapishi mbalimbali. Hizi ni Royco Cube. Hizi ni Royco Cube ama ni hizi ni onga unatumia kwa vegetable yako. Hizi ni Royco Cube. Una cube Maggi, sorry, zinaitwa cube Maggi ambao unatumia kwa mboga yako wakati unatafuta ladha ya kipekee ya Kiafrika. Unajua wengine wanasema mwacha mila ni mtumwa, lakini kuna zile vitu ambazo lazima utaacha na kuna zile ambazo bado zitakufuata hadi mahali ulipo. So ukiwa sehemu kama haya hauna shida ya kupata baadhi ya vitu ambazo ulikuwa unatumia Afrika. Ijapokuwa sio zote ambazo utapata, lakini kuna zile ambazo utapata ambazo zitaweza kukukumbusha Afrika na kukusaidia kuendelea kupata hiyo test ya Kiafrika na chakula moja moja za Kiafrika ambazo bado ulikuwa unazipenda. Ijapokuwa baadhi yazo hautapata, kama vile mpaka leo nasumbuka kupata managu, ni moja kati ya vegetable ambayo nilikuwa napenda sana na najitahidi kuishi bila. Lakini wale ambao walikuwa wanakula pengine mrenda, mrenda inapatikana kwa duka za Waafrika hapa Canada utaweza kupata na vegetables zingine moja moja, lakini baadhi yazo huwezi ukapata huku Canada. So hiyo ilikuwa duka ya Kiafrika ambayo nilikuwa nakuonesha na baadhi ya vitu ambazo unaweza ukapata hapo ndani. Ikiwa wewe ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe.